Haya. Naona ni nani anaweza kuwa kamati wenu? Grade 1. Anaweza unainua mkono unasema mimi nimepropose huyu. Unasema onyesha tu hivi. Wewe sasa ni Mulongo. Second, ani mwenye anasema ana second, wewe unaitwa wazazi watatu. Na hiyo wazazi sisi wote wazazi wote tunapiga hiyo kura. Hakikisha pia na Mlata, na yuko na Mlata. Huyo ni first proposal. Mlata.
Yani.
Madarasa lakini kulingana na wazazi watoe tena wazazi watatu. Lakini shida ya shule hii sana ni mambo ya maji. Katika shule hii hatuna maji, watoto wanaenda mahali mbali sana na wanachota maji ambayo ni chafu, ambayo si nzuri kwao kutumia. Ijapokuwa tu kwa wakati huu ningependa kumshukuru mheshimiwa wetu ambaye ni Mheshimiwa Fred Kapondi kupitia kwa president wetu ametujengea madarasa matatu. Tunafurahia sana na tunamhesi sana mheshimiwa kwa kazi ambayo anafanyia shule hii. Ijapokuwa tu tunamuomba kwamba madarasa ambayo yamebaki matatu ili yatosheleshe wanafunzi, akitusaidia tena tutashukuru sana.
Maji tu, hata wakati tumefanya ujenzi tumetumia pesa mingi kuleta maji. Maji kisha ingia katika hii shule, nafikiria afya bora itakuwa kwa watoto wetu wa Kapsoromet, kwa sababu wanachota maji ambaye ni chafu, wengine wanachota ile safi. So hiyo hata kama maji itapatikana ni sawa, na kama hiyo itakuwa long term project, watunulie matangi ya maji ambayo tangi moja ambayo inachukua lita 10,000 ambapo itasaidia hawa watoto kwa afya yao ili wazidi kuendelea katika masomo yao ya darasani.
Twahitaji pia maji. Kama kuna wanaohusika na mambo na maji, wakituletea mahali hapa maji, shule yetu itakuwa itanawiri mzuri, na watoto wengine wanatoka tu sehemu mbalimbali ndakana maji na lunch program. Hata kama kutakuwa na uwezekano mambo na Kenya Red Cross pia tuletee mahali hapa, maana wana uwezo kutuletea kama uji.
Leo tumekuja hapa Kapsoromet kwa nominations za BOM, na nimekuja nikagundua kwamba kuna changamoto nyingi sana kwa mambo ya birth certificates. Ningependa kuhimiza wazazi ya kwamba ni lazima mtoto yoyote akuwe na birth certificates, kwa sababu serikali ya saa hizi ni lazima mtoto akuwe na birth certificates ndio aingizwe kwa system inaitwa NEMIS. Hiyo NEMIS itatoa NEMIS number ambayo mwanafunzi, serikali itachukua hiyo fursa kumpea pesa ambayo itaweza kumsaidia akiwa shuleni. Kwa hivyo nataka nihimize wazazi siku ya leo ya kwamba tuhakikishe ya kwamba tunatoa mambo ya birth certificates, kwa sababu ofisi yetu iko tayari na inafanya kazi. Kwa hivyo nataka nihakikishe kwamba kila mtu ajaribu kupea mtoto wake birth certificates. Kuhusu mambo ya nomination ya siku ya leo, hatutaki mambo ya tatu tena. Serikali imetoa program na imesema ya kwamba ni lazima nominations ifanywe. Na mtu kama amekuwa kwa BOM na anaonekana anafanya kazi mzuri, ni lazima mwalimu mkuu ataandika barua iende mpaka kwa waziri wai approve ndio huyo mtu aweze kuwa kwa management. Mambo ya tatu tena hiyo hatutaki, kwa sababu sheria haiwezi karuhusu mambo ya tatu tena. Kwa hivyo nataka wazazi mkifanya nominations, mchague mtu ambaye anaweza kusaidia na ni mtu ambaye ana qualify.